Achana na viraka ndugu yangu. Huwezi kosa mtu wa kuishi naye. Kama Mungu amekubariki utapata mke ambaye ataishi na wewe na atakuheshimu.
Nimechoka na dharau Omi bwana.
Sasa sikiza brother, sikiza brother.
Acha dharau Omi bwana, kiraka ni changu mimi.
Keti hapa Teddy.
Wewe niwache niketi kwenye nilikuwa nimeketi, niwache niketi kwangu bwana. Hapa ni kwangu bwana.
Masha pita.
Huyu. Huyu. Huyu.
Teddy.
Huyu. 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 Huyu.
Teddy, Teddy. Tulia basi keti.
Nitamua mimi huyu.
Usifikie hapo point.
Nitamaliza mimi huyu.
Kakangu,
Pole.
kakangu, msamehe.
Pole.
Kakangu, mimi sitarudia tena makosa hivi.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. And today guys, we are doing a mashup of a story yenye tulikuwa na follow up about the guy Teddy and the brother Masha. And I'm today lucky enough nimepata the both brothers. Mwingine ni amefika saizi, then this other guy tumeshinda naye tangu asubuhi. Teddy, mambo vipi?
Poa. Yeah.
Fiti.
Niko poa tu sana.
Masha, mambo vipi?
Mimi niko poa bro, nashukuru kabisa.
Leo at least mmeonana wote na napenda vile at least mmeanza kwa psych nyinyi kama mabrother mnaongea wote, at least mnatabasamu. Labda tabasamu yako inaweza kuwa imetokana na nini bro?
Mi tabasamu yangu imetokana na kuwa naona uwepo wa kakangu leo, ambao sasa nimekuwa na muda sasa mimi na kakangu hatuonani na hata hatuongei. Ya, kwa hiyo nashukuru kwa wito wake mimi kufika hapa sasa hivi kabisa.
Teddy, tabasamu yako je?
Yaani mimi tabasamu yangu ni kwamba haupendi kusikia wewe. Ukiambiwa upendi kusikia, upendi kuelewa. Sawa? Eh? Jana nilikwambiaje? Eh?
Wewe tu ndio ulisema tutafute bro wako uje naye tutakupata.
Hukunielewa. Mke wangu ako wapi? Mke wangu ako wapi?
Lakini bro, assignment ilikuwa nitafute.
Eh? Mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Eh? Umetaka kujua tabasamu yangu wewe. Tabasamu yangu ni kwamba wewe hutaki kusikia unachoambiwa. Raha yangu mimi ni kwamba yani ninajisikia mwenye furaha nyingi sana kwamba niko na mtu mwenye hataki kusikia kile ninachomwambia. Eh? Yani wewe unapenda tu kunihoji, kujua undani wangu, kujua kinachosibu kwenye familia yangu. Eh? Namuhitaji mke wangu hapa. Ukitaka mimi niongee chochote na mdogo wangu, ninamhitaji mke wangu hapa. Basi.
Lakini tunasuluhisha mambo step by step. Step ya kwanza tumepata bro wako na mi naona tu ni step moja positive. Unaona? Sasa ukinigeukia saa hizi tena ati nimefanya vibaya kuleta ndugu yako hapa, itakuwa ni kama hatusomi kurasa moja bro.
Sawa. Unataka tuongelee kesi ambayo wote walionikosea hawako hapa. Ni mmoja tu. Eh?
But this is your blood brother. Yeah.
Of course yes.
So you have to solve your...
He is my blood brother. Lakini alinifanya nini? Eh?
Kwa hivyo makosa yangu ni kumleta brother yako au makosa yangu ni kutomleta mke wako?
Yaani makosa makubwa uliyoyafanya ambayo hujawahi kuyafanya ni kuniletea mimi mtu aliyenikosea, wakati wale watu niliokuambia uniletee wote wawili hawajafika wote. Umeleta mdogo wangu hapa, hujaleta bibi yangu hapa. Ninaongea kesi na mtu ambaye bwana, ona, kama huna cha kuniambia, kama huna cha kuniambia hapa, ondokeni. Yaani naona tu mmekuja hapa kunidadisi, kunikoroga akili yangu zaidi, yani da.
Lakini bro, si wewe ndo nilisikia umeniagizia.
Usiniambie lakini, usiniambie lakini, kwa sababu wewe huna uhakika. Huna uhakika na kile kitu unachokiongelea, huna uhakika nacho. Sawa? Eh? Ulikuweko? Ulikuweko nikiagiza mfike kwangu, ulikuweko? Una uhakika gani wewe?
Lakini mimi naona kakangu mambo tungeongelea kaisha bro. Mimi nahangaika. Mimi nahangaika kakaangu, mimi napata tabu sana yani. Malazi yenyewe mbala, chakula chenyewe shida kakaangu.
Tuiongelee yaishe. Tuiongelee yaishe. Tuiongelee yaishe. Yaishe. Like seriously? Yaishe tu. Kwa mtazamo wako wewe unadhani yanaweza ishaje? Yanaweza, yani yanaweza kuisha vipi haya mambo?
Kakangu kulingana nilivyosikia naambia wewe enda, kakake kasha kuhitaji, mimi nimekuja nipo tayari kukuomba msamaha kakangu kwa gharama yote mimi. Mradi tu nimerudi nyumbani nimekaa nimetulia. Sasa hivi mimi nafanyaje yani, sasa nafanyeje mimi?
Eh? Umekuja kuniomba msamaha. Umekuja kuniomba msamaha. Nijibie swali langu. Shemeji yako yuko wapi? Ah, unahitaji msamaha, nijibie swali langu, shemeji yako yuko wapi? Shemeji yako wewe yuko wapi? Mke wangu mimi yuko wapi? Asi unahitaji msamaha kwangu? Basi jibu swali. Jibu swali hilo.
Mimi shemegi sijui kama yuko wapi.
Mimi sijui kama shemeji yuko wapi. Eh? Mimi sijui kama shemeji yuko wapi. Wanijibu hivyo mimi? Mimi sijui kama shemeji yuko wapi. Yaani unanijibu tu yani.
Sasa kakangu, si mimi nakujibu kulingana na uelewa wangu na ninachokifahamu, ama mimi nitakujibu tu sababu uridhike.
Wewe cheki. Muondoe huyu nyao. Muondoe huyu.
Keti chini Teddy. Just sit down. Hii ni issue itai
Bro, niondolee huyu. Usinitafutie kesi.
ndio kaa chini.
Usinitafutie kesi, niondolee huyu.
Mi Flex, naomba tu niache niwahi bro.
Eh?
Bro, tulia Teddy.
No?
Unaona?
Mimi naomba
Usinitafutie kesi, niondolee huyu, muondoe huyu. Usinitafutie kesi bwana. Flexis usiniondolee. Wewe cheki. Mtoe huyu bwana.
Teddy kaa chini. Ah, Teddy, Teddy kaa tu chini.
Mtoe huyu.
Kaa tu chini.
Usiniketishe chini, hapa ni kwangu, niondolee huyu. Sawa? Muondoe huyu. Eh?
Asha kaa tu chini. Kaa tu.
sasa kama kakaangu mwenyewe anasema uniondoe bro. Eh? Mimi acha tu niwahi bwana.
Wewe kaa tu. Wewe kaa tu chini.
Eh?
Kaa tu chini. Teddy. Wewe jana ulitutamkia mwenyewe tuwatafute. Na kama mmoja amepatikana mbona tusikuja naye?
Yani nashindwa kukuelewa yani.
Umi hata angekuwa hapa mwenyewe.
Nashindwa kukuelewa yani. Eh? Mbona unashindwa kuelewa vitu vidogo wewe? Mbona unashindwa kuelewa? Eh? Unashindwa kuelewa kwamba mimi sitaki. Yani mimi sitaki yani. Sawa? Simtaki huyu hapa kwangu. Eh?
Okay, hajaingia kwa nyumba.
Ah. Mimi huyu simuhitaji hapa kwangu.
Keti chini Teddy.
Sawa? Huyu hapa kwangu simuhitaji mimi yani. Eh? Huyu amefanya mimi nimekosana na mke wangu. Eh? Huyu.
Bro, lakini kumbuka mimi ni kakako kabisa wa damu.
Eh. Yani unatambua kwamba unatambua ni jinsi gani mimi umenifika hapa wewe. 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 Eh?
Teddy, Teddy,
Wewe. Eh? Wewe.
Teddy, usifike hapo. Sasa Teddy.
Bro.
Hmm?
Teddy, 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 usifike hiyo point.
Eh?
Bro.
Wewe.
Masha, Masha, wewe songa huko. Teddy, tulia. Tulia. Mnaweza ongea tu mmalize Teddy. Teddy mazee. Wewe ndio umesema jana tumlete huyu jamaa muongee bro. Huyu ni brother yako, mketi chini tu muongee bro. Hata mkipigana mtasuluhisha chochote.
Anadharau huyu.
Angalia kijiji chote kimesimama kinaangalia.
Ana madharau huyu.
Ndio keti chini muongee.
Huyu.
Keti tu chini utamuelewa.
Eh? Angejua ni mangapi nilikuwa nimempangia huyu, asingefanya ushenzi huo huyu.
Ndio keti chini mwambie bro.
Eh? Asingefanya hivyo huyu. Eh?
Huyu
Hatutaishi kulaumiana bro. Keti tu chini. Kai side Teddy. Just sit there. Keti hapa Teddy.
Wewe niwache niketi kwenye nilikuwa nimeketi, niwache niketi kwangu bwana. Hapa ni kwangu bwana.
Masha pita.
Huyu. Huyu. Huyu.
Teddy.
Huyu. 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 Huyu.
Teddy, Teddy. Tulia basi keti.
Nitamua mimi huyu.
Usifikie hapo point.
Nitamaliza mimi huyu. Sawa huyu.
Usifikie hapo bro.
Huyu.
Teddy, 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 Teddy.
Huyu.
Keti chini. Keti, Teddy, keti chini bro. Keti tu chini bro. Just sit down. Just sit down. Teddy chini. Keti chini bro. Just relax bro. Tulia bro.
Huyu sio mdogo wangu mimi. Huyu sio damu yangu yule mimi. Sio damu yangu yule. Eh? Yaani hivi anajiona kidume nini? Anajiona kidume. Eh?
Fungua moyo wako tu mwambie kila kitu. Kwa sababu hata ukimpiga utamuua tu na mwisho mtabadilishana majengo ya serikali tu. Si vizuri kesho uishie jela huyu maisha.
Nataka aniambie shemeji yake yuko wapi. Hicho tu basi.
Masha kuja uketi hapa bro. Shemeji yako labda mshaiongea naye tangu ile siku.
Mimi shemeji yangu sijaongea naye. Sijaongea naye kabisa. Kwa sababu tangu ile siku yeye mwenyewe hanishiki simu zangu, nikimpigia simu haendi through, nikamwambia ameniblock. Sasa hivi kakangu ananiambia nimwambie shemeji yangu yuko wapi, wakati mimi sijui bro. Mimi ningejua kwani ningenyamazia hili swala, mimi ningemwambia yuko wapi. Lakini mimi sijui hata sasa hivi yuko wapi shemeji yangu.
Anajifanya ananyenyekea. Anajifanya ana adabu sana huyu. Una akili gani wewe? Eh? Una akili gani wewe? Sasa unajifanya mpole, unajifanya umepoza. Nikusamee. Eh? Una akili, una adabu. Wewe nakuona kama ng'ombe tu. Hauna thamani. Eh? Lakini laiti ungejua yale nilikuwa nimekupangia wewe. Wewe.
Kakangu mimi naomba unisamehe. Naomba unisamehe kakangu. Mimi nimekubali nimekukosa, nimekukosea. Naomba tu nisamehe. Mimi nilivyosikia jana ulisema ninafaa kufika kwako, mimi mwenyewe nilifurahi, nilijua kabisa kakangu ameshanisamehe. Nimekuja tu kakangu nisamehe. Hizi tofauti zetu tuziweke pembeni kakangu.
Msamaha wako hauwezi kuponya kidonda kilichoko ndani ya moyo wangu wewe. Hauwezi.
Ninalifahamu hilo kakangu, lakini sasa mimi ningefanyaje sasa? Wakati kabisa najua ni sawa, sijakataa, sijakataa, sijakataa kakangu mimi.
Yule ni mke wangu mimi.
Mimi naomba tu nisamehe kakangu. Mimi nitaishi maisha mpaka lini jamani? Kweli yani mimi nitaishi hivi mpaka lini jamani? Mimi naomba tu nisamehe. Mimi naomba tu nisamehe kakangu. Naomba tu nisamehe mimi. Nimekubali nimekukosa. Kwani mimi nimekataa nimefanya makosa jamani? Mimi si nimekubali lakini hapo. Mbona nikambe unakosa kuwa na huruma kakangu? Wakati unajua kabisa mimi naishi mjini huku sababu wewe, alafu mimi sasa naishije mjini huku? Mimi naomba tu nisamehe, tushirikiane wote basi kumtafuta shemeji yetu. Pia namwombea hata samani hata shemeji. Sema tu shetani katupitia sisi ndo tukafanya mambo hayo. Sasa mbona unakataa kutuelewa hapo jamani?
Shetani. Shetani. Shetani wa kwanza ni wewe.
Ni sawa, mimi sikatai.
Shetani wa kwanza ni wewe.
Mimi sikatai, mimi nakubali tu mimi shetani mwenyewe hapo. Maana najiona kabisa mimi shetani.
Wacha kusingizia shetani. Wacha kusingizia shetani. Shetani ni wewe hapo. Eh? Unadirikije kutembea na shemeji yako? Mdogo wangu. Ulikosa nini kwangu mimi? Eh? Ulikosa nini kwangu?
Kuna kitu nilikosa kwako kaka.
Bro, nikitoka kuenda kazini asubuhi unataka pesa ya matumizi. Na.
Kakangu, mimi naomba unisamehe. Mimi naomba unisamehe kakangu. Mimi nakubali kosa, mimi nakubali kosa. Mimi naomba unisamehe.
Cheki.
Nitajitahidi kadri uwezo wangu nisirudie makosa tena kakangu.
Ona. Haina haja kunipea ahadi za uongo, ngojera nyingi zenye hazina msingi. Hapa cha msingi ni kama kuna chochote ulichokiacha kwa hii nyumba, ubebe na urudi nyumbani.
Kakangu nyumbani. Sasa mimi narudi nyumbani naanza maisha kivipi tena kijijini huko?
Na ninataka unisikize, nataka unisikize. Kama kuna chochote ulichobakisha kwa hii nyumba unayoiona hapa, rudi nyumbani. Chukua kilichoko chako, rudi nyumbani, nitamtafuta mwenyewe mke wangu. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Masha, rudi nyumbani.
Na mimi sidhani kama utakuwa unanitendea haki.
Leo hii umetembea na mke wangu ambaye ni shemeji yako. Si kesho utaniwekea sumu nife? Kesho utaniwekea sumu nife urithi.
Lakini kakangu, wewe unanihukumu kabla kujua chanzo ni gani. Laiti ungeketi ukaniuliza chanzo ni nini kilichofika kila kitu kafikia huku. Haya singefikia huku. Kwa sababu kakangu wewe pia mimi nina makosa, lakini pia wewe una makosa kakangu.
Kosa langu mimi ni lipi? Kosa langu mimi ni lipi sasa?
Basi mimi naomba uniruhusu nikueleze kila kitu na usinijie juu ukaanza kunipiga, nikueleze kila kitu na njia yake ndio utajua kabisa mimi nina makosa.
Haya, sema. Sema makosa yangu mimi ni yapi? Sema. Sema.
Lakini bora uniahidi kabisa hutanipiga ama kurupukia kwanza kuni.
Sipigi mtu. Bora tu uniambie makosa yangu mimi, nielewe makosa yangu mimi ni yapi. Mimi sitokupiga, sitokurusha kofi lolote. Sema sasa.
Kakangu, mimi ni mdogo wako ngapi?
Sasa maswali tena. Wakati wewe mwenyewe unajua ni mimi na wewe tu.
Sasa kama kakangu ni mimi na wewe, eh? Ni kwa nini uliandaa harusi bila hata kuhusisha mtu yoyote wa nyumbani wakati nyumbani imebaki mimi na mama tu?
Oh.
Eh?
Haujui tuko karne ya ngapi? Haujui tuko karne ya ngapi sasa? Kwani kuna ulazima gani unaondoa harusi ualike familia yako yote? Kuna lazima gani? Tumesoma sisi tumesoma bwana.
Ni kweli.
Naweza kuondoa harusi mimi na rafiki zangu tu peke yake nikatosheka. Sawa? Niliondoa harusi na marafiki zangu mimi watu 50 tu.
Sasa kakangu, hilo ndo kosa ambalo ulifanya.
We. Umempata wapi huyu? Umempata wapi huyu?
Lakini sinadhani ndo umeniambia ni
Huko alikotoka huyu ni kama ameshika wazimu huyu. Ameshika wazimu huyu. Ananiambia kosa langu mimi ni kuondoa harusi na rafiki zangu 50. Kosa langu hilo. Kosa tu. Huyu.
Hiyo ndio kitu ilikufanyia utoke na mke wake ama kuna kitu kingine?
kuna kitu chingine. Sasa si mimi ndo nataka kumueleza.
Asema.
Unaona sasa hicho ni kosa la kwanza.
Asema. Sema.
Kwa sababu kitu ambacho afahamu kakaangu, shemeji yangu ambaye ni mke wake, kabla mimi sijahamia kwa kakaangu, yule alikuwa msichana wangu, nilikuwa na mahusiano na yeye.
Muongo. Huyu ni muongo, wewe ni muongo. Wewe ni muongo tu. Ulipatana naye wapi? Mimi na wewe ni nani aliyetoka nyumbani kuja Kilifi wa kwanza? Nani?
Kakangu,
Ulipatana na yeye wapi? Sema wapi?
punguza jazba basi. Unajua sasa jazba utanikosesha kwa kuna vitu nafaa kukueleza nikose kukueleza kwa sababu tayari kwa hilo kama umenikuja juu kiasi hiki. Wewe unadhani mimi nitaendelea kukueleza, utaendelea kuvumilia mambo ambayo nitakuwa nakuelezea hapa?
Okay, sawa. Sema. Sema.
Kipindi hiko mimi kutoka nyumbani, wewe mimi sikuja kwako. Mimi nikahamia kwa rafiki yangu kule nikawa naketi naye, nikijichanganya maisha nijue naishi vipi.
Now.
Bahati nzuri ama bahati mbaya ndo kakutana na yule msichana.
Kwa hiyo unataka kusema wakati ukinipigia simu unatoka nyumbani unakuja kwangu tayari ulikuwa huku.
Mimi sikuwa nyumbani, maisha yalikuwa amenipiga sana kwa sababu rafiki aliyekuwa kwa naye kulikuwa na shida. Kulikuwa na shida na vimo vingi vilikuwa. Sasa nikaona mimi siwezi nikarudi tena kijijini. Kitu ambacho naweza fanya ni kuja kwa kakangu kuishi naye. Unanielewa? Lakini sasa hapo kuna muda fulani yule msichana tulikuwa tuelewani kwa sababu mimi nilikuwa mambo yangu haendi vizuri. Akaamua kuachana na mimi akanambia, "Oh bana wewe ishi maisha yako, mimi nafanya vitu vyangu sasa hivi."
Baadaye nikawa sionani naye tena, hivyo ikaenda hivyo, na baadaye kuja kwako mimi nikaja kapata naye kwako. Unaelewa? Sasa mimi kupata naye kwako ikawa sasa huyo ashakuwa mtu wangu enzi hizo za nyumbani.
Amini.
Sasa kakaangu, kitu kibaya ambacho kilikuwa pale, tukaanza kukumbushana mambo ya zamani. Sasa mimi ningefanya, mimi nilijaribu kabisa kumkwepa, nikajaribu kumkwepa kakaangu ule msichana, mimi nikajaribu kumkwepa na kila njia, lakini kakaangu ikafikia ndio hivyo lotukia. Alafu wewe tena, ndo mwenyewe hapo ukaamua ikabidi umetufumania kakaangu. Na sikuweza kujizuia, mimi nikaona tu nitafute mahali kwa kwenda ishi, lakini kusema kweli mimi kakaangu nahangaika mpaka hivi unavyoniona. Mimi napata tabu tu. Mimi kakaangu naomba unisamehe. Mimi naomba unisamehe kakaangu.
Pole. Nimekusamehe mdogo wangu. Usilie.
Nisamehe. Kakaangu,
Pole.
kakaangu, nisamehe.
Pole.
Kakaangu, mimi sitarudia tena makosa hivi.
Sawa.
Kakaangu, mimi sitaki kukosea tena.
Sawa sawa. Sawa, mesha. Mesha. Pole.
Guys, mazee, it's been so emotional, but we find it good when people forgive each other.
Easy.
Just subscribe, turn on notification bell, comment, like and share.